Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita kimeonya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, wagombea watakaohusika kuteuliwa katika mazingira ya rushwa, ukabila na upendeleo hawatoteuliwa. Tamko hilo limetolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Alhaji Saidi Kalidushi wakati wa majumuisho ya ziara yake ya kikazi kwa mkoa mzima iliyoanza toka Januari na kumalizika Mei, kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na uhai wake.
Tukikugundua kwamba ulifanya kampeni mapema kabla ya kugombea, sisi katiba yetu inaruhusu tukufute kabisa, na tunakufuta kwamba huwezi ukagombea. Kwa yeyote ambaye atahitaji kuweka mfukoni na mgombea ana bahati mbaya. Nitaziangalia kanuni, kafanya hivyo kwa maslahi yake. Na sisi kwenye chama changu nimetoa ufafanuzi wa kiapo namba 8 kila kata. Kiapo cha kwanza kimesema binadamu wote ni ndugu zangu, lakini kuna eneo linasema cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Kitendo cha kuweka mfukoni na mgombea, umetumia cheo chako kwa faida yako. Kwa tayari kanuni mimi naruhusu ni kuondoka chama hiki. Kwa hili nalielekeza kabisa kwamba viongozi wenzangu, hasa tunapoanzia kwenye mitaa, wa ngazi ya matawi, wasifanye hivyo.
Mwenyekiti wa CCM mkoa Saidi Kalidushi akabainisha baadhi ya kile alichodai amejifunza katika ziara hiyo kwa kutembelea kata zipatazo 122 na kukutana na wanachama wapatao 13,400 kupitia kikao hicho.
Lakini ambao nimekwenda kuelekeza ni pamoja na kuwaelimisha viongozi wa ngazi ya chini, kwa maana wenyeviti wa matawi na makatibu wa matawi. Na ziara yangu nilikuwa nafanya vikao vya ndani, lakini vilikuwa vina watu wengi, kwa sababu nilikuwa nakutana na mabalozi, wanachama na viongozi wa matawi. Kwa ujumla nimekutana na wanachama wasiopungua 13,400. Jambo la kwanza nilikuwa naelekeza wajibu wa mwana CCM na wajibu wa kiongozi katika majukumu yake. Nimeelekeza namna ya kuendesha vikao.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Kas Milimbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.